أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا، إلى آخر الآية المباركة. وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, masiku haya tuliyokuwa nayo ni masiku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu ya uwepo wa riwaya mbili katika historia, riwaya inayosema au mapokezi yanayosema kwamba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezaliwa mwezi 12 mfungo 6. Hii ni riwaya ya kwanza, na riwaya hii imetajwa kwenye vitabu vya Waislamu wote, Mashia na Masuni, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali amezaliwa mwezi 12 mfungo 6. Katika maulama wa Kishia waliotaja hayo ni alimu mkubwa anayeitwa kwa jina la Ash-Sheikhul Kulaini, mwenye kitabu chake maarufu kinachoitwa Al-Kafi. Riwaya ya pili ni riwaya inayosema kwamba Mtume amezaliwa mwezi 17. Riwaya hii vile vile ipo ndani ya vitabu vya Waislamu, Shi'atan wa Sunnatan, Mashia na Masuni. Sasa kwa sababu ya umuhimu wa kwamba Waislamu ni kitu kimoja, kwa sababu nabiyuhum wahidun, mtume wao ni mmoja, huyo wanayemuelezea ya kwamba amezaliwa ima mwezi 12 au amezaliwa mwezi 17, mtume huyo ni mmoja, ni Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini si kwamba kitabu chao ni mtume wao ni mmoja, bali kitabu chao alichokuja nacho huyo mtume wao Muhammad aliyezaliwa ima mwezi 12 au 17, kitabu chao hicho vile vile ni kimoja, ni Qur'ani tukufu inayoanza Suratul Fatiha na kuishilia Suratul Nas au Qul a'udhu birabbin nas. Ndiyo Qur'ani iliyoshushwa kwenye kifua cha Mtume Muhammad ambaye tunasherehekea mazazi yake kwa riwaya mbili, ima riwaya mwezi 12 na riwaya mwezi 17. Kwa hivyo kitabu chao ni kimoja. Si hivyo tu, hao wanaosherehekea mazazi ya Mtume Muhammad kwa riwaya ya mwezi 12 na riwaya ya mwezi 17 ni ummatun wahidatun, ni umma mmoja, ni jamii moja, ni watu wa sheria moja, ni watu wenye kiongozi mmoja. Nabiyun wahid, kitabun wahidun, ummatun wahidatun, mtume mmoja, kitabu kimoja na umma mmoja. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Sasa masiku haya yametangazwa ni masiku ya umoja wa Waislamu. Ni masiku huwa tunazungumzia umuhimu wa wahda, umuhimu wa Waislamu kuwa kitu kimoja, na kwamba nguvu za Waislamu na uwezo wa Waislamu hautoweza kuwepo kama hawatokuwa kitu kimoja. Sasa katika masiku haya ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna jambo kubwa mno na jambo zito mno, na yote ni mazito, aliyotufunza mtume wa mwisho huyu ambaye tunasherehekea mazazi yake kwenye mfungo huu sita, kama mafunzo yake ya kuvumiliana. Naomba tusome Suratul Baqara aya 143. Mwenyezi Mungu anasema, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kama hivyo tumewafanyeni nyinyi ni umma wa katikati, ni ummatan wasata. Nini umma wasata? Nyinyi ummati Muhammad tumewafanyeni tofauti na umma wengine, ni umma wasatiya, ni umma hamna kupituka mpaka, ni umma hamna kupotosha moja kwa moja, ni umma sio umma unaong'ang'ania jambo lake hata kama ni jambo la makosa. Kwa ibara nyingine nzuri, ni umma ambao hauna taasub, umma wasatiya, umma wa katikati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Umma wasatia ni umma unaovumiliana. Hii ni sifa ya umma huu. Nyuma zilizopita zilikuwa hazina kuvumiliana. Qur'ani inatuelekeza wafuasi wa Nabii Musa waliojiita Mayahudi, baada ya kutumwa Nabii Isa alayhi salam, walikuwa wapinzani wakubwa na hawakuwa tayari kumsikia mtu mwingine yoyote anamkubali Isa kwamba ni mtume wa Mungu. Angalia kilichotokea kipindi kile. Kilichotokea kipindi kile, ulikuwa unapojulikana kwamba una imani ya kumwamini Isa, unachukuliwa, unatiwa kwenye handaki. Handaki lile chini kumekokwa moto, unatupwa huko, unaungua mpaka unamalizika. Mungu analielezea hili tukio ndani ya Qur'an, lilivyokuwa jambo hilo likitokea, walivyokuwa nakamatwa watu. Sababu ni nini? Illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid. Sababu watu walikuwa wanamuamini Mungu, wanaiamini Injili kama kitabu cha Mungu.
Hivi ndivyo umma zilizopita walikuwa ni watu hawako tayari kusikia mtu mwingine ana itikadi nyingine au ana mtazamo mwingine. Umma huu ambao ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam una tofauti. Umma huu ni umma unaovumiliana hata kwa watu wanapokuwa na mitazamo mingine na mitazamo tofauti. Angalia mfano mwingine, kipindi cha Firauna. Nani alikuwa anaweza kutamka kwamba yuko Mungu mmoja? Nani alikuwa anaweza kutamka kipindi mtawala ni Firauna akasema ya kwamba Mungu ni mmoja? Ilikuwa ni hali nzito na hali kubwa, huwezi kutamka kwamba Mungu ni mmoja. Mungu anatueleza ndani ya Qur'ani lawama za kwamba alikuwepo mtu yaktumu imana, anaficha imani yake, hawezi kudhihirisha imani yake. Na mwanamke aliyekuwa anamsuka binti ya Firauna, alipoliangusha shanua akasemaje? Akasema bismillahi taisa Firaun, kwa jina la Mwenyezi Mungu Firauna ameangamia. Binti ya Firauna akamwambia anayemsuka, awalaki rabbun ghaira abi, hivi wewe una baba, una Mungu asiyekuwa baba yangu? Mwanamke huyu akamwambia rabbi wa rabbukillah, bwana wangu mimi na bwana wako wewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayemsuka binti wa Firauna akamwambia awa ukhbiru bidhalika abi, je, nende nikamweleze baba yangu? Akamwambia niyo, nenda kamweleze. Kweli akaenda kumweleza baba yake kwamba kuna mtu yeye anaitakidi kuna Mungu mwingine asiyekuwa wewe. Angalia action, kitendo kilichochukuliwa dhidi ya mwanamke yule. Lilitengenezwa, lililetwa jisufuria kubwa la shaba, likakokwa moto, yakatiwa mafuta. Akaambiwa mwanamke, ima uache dini yako wa ima tutakutia kwenye birika la moto hili la mafuta ya moto. Lakini ili huyu mwanamke aweze kurudi katika dini yake ya kumkufuru Mungu, kwanza tuanze kumtia mtoto wake. Wakamchukua mtoto. Sasa kama unavyojua huruma ya mama kwa mwanawe, alipotaka kutiwa mtoto, mama akapata huruma na uzito kidogo. Mtoto akazungumza, akamwambia mama, kai wala tataqaasi fa innaka ala alhaq, mama ingia wala usichelewe, uko katika haki. Akatiwa mtoto, akatiwa na mama. Hii nimeleta mifano kuwaelezeni kwamba umma zilizopita zilikuwa ni umma hazimvumilii mwenzake anapokuwa na fikra tofauti au na mtazamo tofauti. Sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni umma tofauti mno, ni umma ambao unavumiliana hata kwa mwenzi wao ambaye wanatofautiana naye kifikra na kimtazamo. Na Mungu akausifu umma huu ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas. Nyinyi ummati Muhammad mnaosherehekea mazazi ya mtume kipindi hiki, mtakwenda kuwaambia umma wengine siku ya Kiyama kwamba sisi ni umma pekee tulioweza kukaa pamoja, watu wenye madhehebu tofauti, watu wenye dini tofauti, watu wenye mitazamo tofauti, watu wenye fikra tofauti, bali watu wenye rangi tofauti, lakini mmeweza kukaa pamoja. Na ndiyo maana ukampata Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama Muhammad wa Muhammad alivyojaribu kuonyesha masomo ambayo yalikuwa magumu mno, kipindi kizito, kipindi cha mwanzo wa da'wa ilikuwa ni kipindi kigumu. Hakuna kipindi cha ubaguzi kama kipindi kile.
Lakini angalia Mtume alivyojaribu kupambana kuondoa ubaguzi katikati ya watu weupe, magwiji wenyewe waheshimiwa, watu wa Makka wenyewe watu wakubwa. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shitai was-sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Hizi ni neema zote za watu wa Makka. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Haya ni matukio yote ya kuisifu Makka yamejaa ndani ya Quran. La uqsimu bihadha albalad, Makka sio kawaida mtu aliyetoka Makka anatoka mahala pazito. Lakini angalia Makka hii hii, Bilal ibn Rabah mweusi, mtu aliyekuwa mtumwa mwanzo, asiyekuwa na thamani, asiyekuwa na uwezo, amepanda juu ya Al-Kaaba akatoa adhana na Waarabu wote wako chini.
Sallu ala Bil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa nini Mtume anataka kutoa somo kwamba ummati Muhammad, watu wanaomfuata Muhammad, moja katika sifa zao ni kuvumiliana, na kwamba rangi si chochote kwao wao. Si hivyo tu, akawa yuko karibu na maskini, akawa yuko karibu na mafakiri, mpaka wenyewe akina Umayya bin Khalaf, akina Abu Jahal wenye mji hao, wazee wa mji wanamwambia, bwana, tuko tayari kuongea na wewe, lakini wewe una tabia unakaa na hao maskini maskini hawa, wakati wa joto miili yao inanuka, hawana uwezo wa kupata perfume nzuri hawa. Mungu anamwelekeza mtume wake, anamwambiaje? Wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wala ashiyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Muhammad, usiwasikilize hao, kaa vizuri, tuna maskini hawa, hawa ni wenzako, hawana matatizo, hawa wanamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo Uislamu, umma wasatia, umma wa kuvumiliana, umma wa kutahamaliana kifikra, kimitazamo. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ali, napoangalia kuvumiliana kwake, tasamuhu yake aliyoionyesha ndani ya familia yake, ilikuwa ni tasamuhu na mafunzo ya ajabu ya kupita kiasi, mafunzo ya ajabu na ya kupita kiasi. Angalia vumilia yake alivyowavumilia wake zake, angalia kuvumilia alikokuwa nako kwa watu wa familia yake, angalia alivyokuwa akiwaangalia wajukuu zake, Sayyiduna al-Hasan, Sayyiduna al-Husain na wengine katika wajukuu zake. Mtume alikuwa anapoingia, fujo zao, kelele zao ilikuwa ndiyo raha ya Mtume Muhammad. Na mengi ukiyasoma kuhusiana na uvumilivu ndani ya familia yake. Lakini si hivyo tu, angalia alivyowavumilia masahaba wake, mpaka Mungu akamsifu akamwambiaje? Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Mungu akafikia mahala pa kumsifu namna hiyo. Huyu Muhammad ni mtume wa Mungu, na wale ambao wako pamoja na Muhammad wana sifa moja nzuri sana. Sifa yao ni ipi? Wako ngangari, wako makini, hawakubali upuuzi kwa watu ambao ni wapinzani wa Mungu na mtume. Lakini kati yao wao wenyewe wanahurumiana. Mtu anaponyanyua kalima akasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wanampenda, wanamheshimu, wanamsikiliza, ni mwenzi wao, hawana chokochoko nyingine. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa ali Anamtuma sahaba mkubwa Abu Huraira Ad-Dusi, anamwambia Abu Huraira na kufundisha maneno haya kwamba nenda huko nje, yoyote utakayekutana naye muambie, yoyote anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah dakhala aljanna. Akamuuliza Mtume, hata akiiba, hata akifanya maasi ya gani? Mtume akamwambia ndiyo, nenda kawaambia anayesema la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Nenda kawaeleze watu hivyo. Yani angalia ile kima na daraja ya neno la ilaha illa Allah, thamani ya mtu anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah. Sisi leo kama ummati Muhammad ambao tunasherehekea mazazi ya Mtume, tujiangalie, je, sisi ndivyo tunavyoichukulia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwamba ni jambo kubwa, ni jambo zito? Mbona leo tunaona duniani kwamba mtu anayesema la ilaha illa Allah hana thamani, hana daraja, hana kima? Katika mapambano na katika vita, anatokea mtu mmoja anapambana pamoja na mmoja katika masahaba wa Mtume. Alipokuwa anataka kuuawa akawa anakimbia huku anasema la ilaha illa Allah. Sahaba yule akamfukuza. Alipomfukuza akamuua. Sahaba mwenzake akisema nakwenda kukushtakia kwa Mtume kwa sababu umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah. Akamwambia ndiyo, kwa sababu amesema la ilaha illa Allah kwa kutaka hifadha asiuawe. Mtume alipokwenda kuuawa akamwambia yule bwana aliyemuua, akataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah famadha taf'alu bila ilaha illa Allah yawm alqiyama. La ilaha illa Allah. Umemuua baada ya kuwa amekushasema la ilaha illa Allah, utakwenda kumwambia nini Mungu siku ya Kiyama? Umemuua mtu anayesema la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, huu ndio mtazamo wa Mtume Muhammad ambaye kipindi hiki tunasherehekea mazazi yake. Angalia alivyokuwa Mtume anamuangalia mtu anayesema la ilaha illa Allah. Ni kitu kikubwa la ilaha illa Allah, si kitu cha kawaida. Na ndiyo maana hakuna sababu ya watu wanaosema la ilaha illa Allah kukufurishana. Hakuna sababu ya watu wanaosema la ilaha illa Allah kupeana majina mabaya. Hakuna sababu ya watu wanaosema la ilaha illa Allah kunyosheana vidole. Hakuna sababu ya watu wanaosema la ilaha illa Allah kupigana, kuchinjana. Na siku ya hija ya mwisho Mtume anawatahadharisha watu wanaosema la ilaha illa Allah, la tarji'u ba'di kuffara, msirudi baada yangu kwenye ukafiri mkawa mnauana wenyewe kwa wenyewe, watu mnaosema la ilaha illa Allah. Si hivyo tu, angalia ule mtazamo wa Mtume akiwaangalia watu wanaosema la ilaha illa Allah. Nani hatambui Abdallah ibn Abi Salul? Ubay ibn Abi Salul alikuwa munafiq, yani hii ni mashuhur wa raisul munafiqin. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa ali alipoambiwa unaonaje huyu tumue, akakataa, asema la, watu nsije nkaambiwa Muhammad alikuwa anawaua makafiri baada ya kumaliza, sasa anawaua watu wake, anawaua maswahaba wake. Akakataa Mtume kumua Abdallah ibn Abi Salul, raisul munafiqin. Kwa hivyo Mtume alikuwa anakaa kwenye vikao, Abdallah ibn Abi Salul raisul munafiqin, raisi wa wanafiki, yupo kwenye vikao vyake. Vita vya Uhud, Abdallah ibn Abi Salul amerudi na gurupu la watu 300, amewashawishi, akamwacha Mtume peke yake. Lakini Mtume hakumfukuza kwenye majlisi yake wala kwenye vikao vyake.
Kuonyesha Mtume anatufunza namna ya kuvumiliana. Hakuna sababu Waislamu wanapokhtalifiana, huyu anasoma tawassul, huyu anasoma wasilatu shafi, ikawa huyu ni kafiri kwa sababu ya kusoma wasilatu shafi. Hakuna sababu ya kukufurishana kwa sababu mwenzetu yeye anasoma tawassul. Hakuna sababu ya Waislamu kukufurishana kwa sababu mwenzi wao anasoma maulidi, kwa sababu fulani anaamini kwamba madufu yanafaa. Wewe unaamini madufu hayafai? Sawa, ahlan wa sahla, basi nivumilie mimi ninayeamini madufu yanafaa. Wewe unayesema kwamba khitma haifai, ni bid'a, ni haramu, ni shirki, dalili hizo bakia nazo wewe. Mimi nivumilie ambaye naona khitma inafaa. Mimi ninayetia ubani nikawachomea ubani wazazi wangu, nikawasomea inna a'taina na takbira na kumswalia Mtume kwa itikadi ya kwamba thawabu za hayo yanawafikia. We unasema la, thawabu haziwafikie, basi hayo yabakie fi tayati lkutub, ikhtilafu hizo zibakie kwenye vitabu, lakini uheshimu rai yangu. Hum rijalun wa nahnu rijal, si ndio bwana? Wao ni wanaume na sisi ni wanaume vile vile. Nyinyi mna rai yenu na sisi tuna rai yetu. Sisi rai yetu tukikusanyika tukaisoma Barzanji tukamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndani ya Barzanji kitabu cha Masuni, wala si cha Mashia Barzanji yenyewe Sheikh Said, kitabu cha Masuni tena aliandika Barzanji ni mwanatwarika, ni mtu wa tariqatul Qadiria, Mkadiria. Mle ndani amemsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sifa nyingi mno za kupendeza, za kupita kiasi, sifa nyingi Sheikh Barzanji alizomsifu Mtume. Na Qur'ani nayo vile vile imemsifu Mtume Muhammad, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mwenye Barzanji amemsifu Mtume, na Qur'ani nayo imemsifu nani? Imemsifu Mtume. Sisi tunapokusanyika tukamsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi ni kwa itikadi kwamba Qur'ani nayo vile vile imemsifu Mtume, na ndiyo Barazanji kamsifu Mtume. Wewe unayesema maulidi ni bid'a, lakini mimi sina dalili, kwa nini huheshimu dalili yangu? Kwa hiyo dini ya Uislamu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali ametufunza kuvumiliana, ametufunza tasamuh, ametufunza ya kwamba tumekuja tukasoma, lakini katika kusoma akili ni kama vile nywele. Kwa hivyo tofauti zetu zisiwe ni sababu ya sisi kugombana wala kunyosheana vidole wala kuvutana katika jamii. Huyo tunayemsherehekea mazazi yake, hebu jaribu kumsoma mafunzo yake alivyofunza namna ya kuvumiliana. Anawaambia watu wanaoabudu masanamu, angalia virozo na maajabu wa inna au iyyakum la'ala hudan au fi dalalin mubin. La ilaha illa Allah. Hivi mtume anashaka na Uislamu? Lakini angalia kule kuvumiliana, watu wanaoabudu Lata, Uzza na Manata na Nasra, mtume anawaambiaje? Anawaambia bwana, hakuna fujo. Nyinyi mnaona huyu Lata ndiyo anayewapelekeni kwa Mungu? Tusivutane. Huenda sisi au nyinyi, mmoja yuko katika haki, mmoja yuko katika batili. La ilaha illa Allah. Ya Rasulullah, unahitajika leo uje uone umma wako ulivyokuwa unashindwa kuvumiliana katika masala ya ndevu. Wanavutana leo umma wako kwa ndevu, wanakufurishana kwa kufuga ndevu. Wale wanasema ndevu ni sunna, wale wanasema ndevu ni lazima, kama huna ndevu unapigwa na si Muislamu.
Ya Rasulullah, njoo uangalie umma wako, wewe uliyewavumilia mushirikina, wewe uliyewavumilia makafiri, njoo leo ya Rasulullah uangalie umma wako unavutana kwenye kuvaa suruali na kanzu. Je, tuvae kanzu ndefu au kanzu fupi? Je, kanzu iburutike au ifike kwenye magoti? La ilaha illa Allah. Ya Rasulullah, leo tumekufurishana na kuitana wanawake. Ukivaa kanzu ndefu we ni mwanamke. Na baadhi ya misikiti yetu kuna mkasi upo kwa ajili ya kukatwa kanzu ikiwa ndefu au suruali ikiwa ndefu. Suruali ndefu, kanzu ndefu ni ishu ya Waislamu. Hebu kaeni, vaeni visuruali vifupi nyote, mmeuzidishia nini Uislamu? Yaani nyinyi Wazaramu nyote hapa Dar es Salaam Waislamu, vaeni visuruali vimepanda juu na vikanzu vya juu, mmeujalizia kitu gani Uislamu? Mara kwa mara nasema hizi ni mbinu za maadui wa Uislamu, kuwashughulisheni kwenye ishu ndogo ndogo. Jana nilikuwa nazungumza na bwana mmoja katika watu wanaoangalia na kujua dunia. Ananiambia yuko mama mmoja Mzanzibari, kwa sababu ya hali ya tiba alikuwa mjamzito akaletwa hapa. Mama huyu anavaa niqab, anavaa jalabibu. Ilifikia muda wa kujifungua, aliyekwenda kumfunguza hospitalini ni mwanamke, ni mwanamume. Mama anavaa niqab, anavaa jalabibu, anavaa hijab. Aliyekwenda kumsimamia uzazi ni mwanamume. Kwa nini isiwe ishu ya Waislamu hii? Waislamu wakawa wanavutana, Mashia na Masuni wanavutana na kugombana, kwa sababu Mashia wanasema lazima tuwe na mahospitali ya wake zetu wakiwa waja wazito wakajifungulie kwenye hospitali wasimamiwe na wanawake wenzao. Ansaru Sunna nao wanasema la, sisi tuwe na mahospitali ambayo yanatibu watu wote, sio hospitali ndogo ndogo kama wanaosema Mashia. Kwa nini iwe ishu ni masala ya suruali na kanzu kukata na ndevu na kunyoa vipara? Hawa ni maadui wa Uislamu. Ndugu zangu, Sayyiduna Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Sayyiduna Muhammad ametufunza kuvumiliana, rai tofauti, mitazamo tofauti. Mtume aliyeweza kuwaambia mushirikini kwamba huenda sisi au nyinyi mmoja wetu yuko katika haki au yuko katika sawa. Mwisho akasemaje? Lakum dinukum. Sheikh, Mungu anasema inna dina inda Allahi alislam, dini sahihi ni Uislamu. Lakini anawaambia akina Abu Jahal, akina Abu Lahab wanaoabudu masanamu, anawaambiaje? Nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. La ilaha illa. Angalia kuvumiliana huku. Sisi je, tunako kuvumiliana huko? Sasa tuupime Uislamu wetu kipindi cha mazazi ya Mtume, kwa Mtume alivyokuwa anawalingania watu, kwa Mtume katika maelekezo yake. Mwisho nisema maneno yafuatayo kwamba hata Mtume mwenyewe licha ya kukaa hivyo na wanaoabudu masanamu, lakini angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi anaalikwa. Hili natoa darasa zuri sana leo hapa, mashaallah, darasa muhimu hili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi anaalikwa nyumbani kwa mtu anayeitwa Ahlul Kitab. Naomba nirudie tena hapa, sijaeleweka bado Sheikh. Mtume anaalikwa nyumbani kwa mtu anayeitwa Ahlul Kitab. Mnajua Ahlul Kitab ndugu zangu? Ahlul Kitab yani ni Mayahudi na Wakristo. Kwa hiyo Mtume anaalikwa kwa Ahlul Kitab. Anaalikiwa kitu gani? Anaalikiwa mbuzi aliyechinjwa, paja la mbuzi. Mwanamke wa Ahlul Kitab amechinja mbuzi, ameandaa mbuzi, paja la mbuzi kwa ajili ya Mtume akatafune nyama. Angalia kuvumiliana huko.
Sisi tunapata wapi kukufurishana? Huyu kafiri ambaye hakubaliani na dini yako, wewe ni kafiri, hafai, haishi. Hii tunapata wapi? Ndugu zangu, mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi yatulete kitu kimoja, tutambue ya kwamba sisi nabiyuna wahid, mtume wetu ni mmoja. Mazazi ya mtume yatulete pamoja na kutambua ya kwamba kitabuna wahid, kitabu chetu ni kimoja ambacho kinalingania kuvumiliana, na vile vile tutambue ya kwamba sisi ni ummatun wahidatun, ni umma mmoja ambao umma huu ni ummatun wasatiya, ni umma unaovumiliana. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, Mwenyezi Mungu utupe upendo na maelewano katika jamii yetu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa kuwa nyoyo zetu na macho yetu na mikono yetu na miguu yetu ya Rabbi na kukosea, dua zetu Mungu tukinyanyua mikono huzikubali. Tunakuomba ya Rabbi kwa ulimi wa Mtume Muhammad aliyezaliwa masiku haya, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi urudishe umoja na maelewano kati yetu sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu, chokochoko zote ambazo ni dhidi ya kuusambaratisha Uislamu, Mungu tunakuomba chokochoko hizo uziepushe mbali na uziondoe. Mungu tunakuomba ya Rabbi, haya maelewano tuliyokuwa nayo kama Watanzania ambao hatubaguani, Waislamu, Wakristo, mapagani, Mungu tunakuomba maelewano haya mazuri uzidi kuyaboresha ya Rabbi. Mungu ya Rabbi, Tanzania imekuwa ni mahala pa kupigiwa mfano kwa amani. Tunakuomba ya Rabbi, yoyote ambaye malengo yake ni kuiondoa amani ya nchi hii, Mwenyezi Mungu msambaratishe na muondoe duniani. Mwenyezi Mungu anayekusudia vibaya Tanzania kwa shari, kuiharibu utulivu wake na amani yake na kuvumiliana kwake, Mwenyezi Mungu asifanikiwe mtu huyo na usambaratishe, na katika mchanga huu wa Tanzania asiukanyage. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha, وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه، وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما، وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين.
نبينا